Jina langu mimi naitwa Abdallah Mohamed Juma, mzaliwa wa Zanzibar.
Mwalimu, mechi imemaliza, mmedraw dhidi ya KVZ. Labda mchezo kiujumla ulikuwa wapi?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa timu zote mbili. Nadhani KVZ wamecheza vizuri, sisi tumecheza vizuri. Kwa hiyo tuseme bado timu yetu katika maandalizi, kama unavyojua tumo katika kujiandaa na pre-season hii. Najua ligi ya bara ni ngumu, kwa hivyo kila kitu kinaenda sawa. Hizi mechi zinatusaidia kwa sababu kama unavyojua hii timu ambayo imepanda, kwa hiyo kwangu mimi ni mpya na vile vile inahitajika kuandaliwa upya. Kwa hiyo lazima tuweze kuweka damu changa na zile damu kongwe kidogo ambazo na vile vile tuone tu muunganiko baina wale walikuwepo na wao wapya. Kwa hivyo hali inakwenda vizuri, bado tuko katika hali ya kuwajenga kimwili, maana kuwa ni physical. Kwa hiyo kwa sasa bado tunahitaji kucheza tena mechi kama mbili. Nadhani baada hapo tutakuwa tumepata lo sura nini tukaendeleze zaidi na nini tupunguze zaidi.
Pre-season Zanzibar, labda hii ni mipango ya uongozi ama ni maombi ya kocha?
Ni mipango ya mwalimu, ni mipango benchi la ufundi, kwa sababu tunafahamu Zanzibar ni sehemu ambayo kwanza kama sisi tunapata mechi nyingi ambazo zitatusaidia. Wenzetu wengi huko watatupa mazoezi. Kwa hiyo wanapotupa mazoezi ni vyema kuna kitu ambacho tunapata na sehemu ambayo ni utulivu kabisa, hata kwa wachezaji wetu wanaendelea watakuwa vizuri.
Aina ya timu unazocheza nazo katika hizi pre-season, labda unahisi zinaweza zikakupa chochote kitu?
Tunapata kwa wastani kwa sababu ni timu nzuri, timu zenye wachezaji kama unavyojua Zanzibar sasa imetanuka. Tunakutana na wachezaji wenye quality kama kwetu sisi bara, kwa hivyo tunapata kwa sababu mazoezi haya yanatosheleza, sio kwa sisi tu, nadhani kwa timu nyingi zinahitaji kuja Zanzibar.
Miongoni mwa wachezaji ambao ni maingizo mapya tumekuta Wazanzibari wawili, mmoja tayari amejiunga na timu na mwingine tumeona katika mitandao ya kijamii tayari akiwa ametangazwa, Cheda. Labda ujio wao unahisi wataenda kufanya kitu katika timu?
Na imani kubwa kwa sababu ni wachezaji wazuri, ni wachezaji ambao vijana, na Mashujaa kama unavyojua wengi ni vijana, kwa hiyo tuna imani mpira unachezwa na vijana, hata na wale ambao wamekwenda umri lakini bado wana uwezo, lakini sisi tuna imani kuwa hawa tuliowasajili kutoka Zanzibar watakuja kutuwakilisha vizuri na kuifikisha vizuri klabu yetu.
Tumeshuhudia wachezaji wengi, mwalimu, kutoka Zanzibar wanakuwa wanaenda kufanya vizuri, lakini hawakai katika timu kwa kisingizio cha kuwa wanapenda kurudi nyumbani. Tumeona Mashujaa ni timu ambayo iko mbali sana natokea Kigoma, labda unahisi wanaweza wakadumu katika timu na wakakusaidia katika mipango yako?
Mimi nina imani tuliwachukua na tutaendelea kuwachukua waliokuwepo. Sidhani mimi nifikirie kuwa wachezaji ni tabia za mchezaji mwenyewe, lakini wengi wapo walikuwa wapo na wamemaliza mpira Tanzania bara mpaka wamefanya makazi Tanzania bara. Kwa hivyo hiyo ni tabia ya mchezaji mwenyewe, lakini sio kama ni tabia ya wachezaji wote wa Kizanzibari.
Unawaambia nini wana Kigoma ambao wanaitizama Mashujaa ikiwa Zanzibar?
Wana Kigoma mimi nawaambia kuwa waendelee kuisapoti klabu yao, na yeyote aliyekuwa anaipenda Mashujaa basi endelee kuisapoti kwa sababu ni timu mpya na mnahitaji mambo mapya. Kwa hiyo bado tunaandaa hichi kitu kiweze kuwa vizuri na kiwape matokeo mazuri.